Yes, ukisikia kimya kimya ndiko huku bwana. Jana klabu ya Simba ilishuka dimbani kukipiga dhidi ya Watoto Academy, Cambiaso Academy, katika mchezo ambao klabu ya Simba ilitumia kwa ajili ya kupasha pasha tu misuli kujiandaa na mchezo wao wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, ligi kuu ya NBC Premier League dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo utakaopigwa Novemba 19 kunako dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Kunako mchezo huo klabu ya Simba ililazimishwa sare ya 2-2 dhidi ya watoto hao wa Cambiaso Academy, mchezo ambao klabu ya Simba magoli yake yalifungwa na nyota Hassan Dilunga huku jingine likifungwa na Yusuf Muhilu. Mchezo huo haukuwa live popote pale, na safari ya kocha mpya wa klabu ya Simba Pablo imeanza kwa suluhu na vijana hao, sehemu ambayo itakuwa ni ngao kwa kocha Pablo Franco Martine. Hii ni kutokana kwa kosa nyota wake muhimu wa kikosi cha kwanza ambao wengi wao wapo katika majukumu ya timu zao za taifa katika michezo ya kuwania kufuzu fainali za kombe la dunia zitakazofanyika nchini Qatar. Katika mchezo huo klabu ya Simba ilimshuhudia kwa mara ya kwanza nyota wake raia wa Senegal Pape Ousmane Sakho akirejea mara baada ya kukosekana kwa muda mrefu tangu alipopata majeraha kunako mchezo wa NBC Premier League dhidi ya Dodoma Jiji, wakati klabu yake ya Simba ikifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, bao likifungwa na MK14. Huu unakuwa ni mchezo wa kwanza kwa kocha Pablo Franco Martine ndani ya kikosi cha Simba, lakini hii ni Simba ambayo ilikuwa haijakamilika kwa maana imewakosa nyota wake wengi ambao huenda wakaungana na timu hiyo siku ya Jumanne na Jumatano mara baada ya kukamilisha majukumu katika timu zao za taifa. Simba ilitangulia katika mchezo huo kwa kupata magoli mawili yaliyofungwa na Hassan Dilunga pamoja na Yusuf Muhilu, lakini magoli hayo yalisawazishwa na vijana wa Cambiaso Academy inayonolewa na kocha wa zamani wa Mtibwa Sugar, Kagera Sugar, na sasa Cambiaso huyu si mwingine bali ni Mecky Maxime. Bwana, hii ni Msasa Online TV, langu jina ni John Magese. Kumbuka tusisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata habari zinazokuja kutoka hapa Msasa Online TV. Chao.